Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Shirika la utangazaji Tanzania TBC limesaini makubaliano ya ushirikiano na Sauti ya Nigeria VON katika nyanja tano ikiwemo kukuza lugha ya Kiswahili. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba amesema ili kuhakikisha kuwa kuna ushirikiano wa kudumu kati ya Tanzania na Nigeria, limeanzishwa darasa la lugha ya Kiswahili nchini Nigeria ili wawekezaji wa nchi hiyo waweze kutumia Kiswahili wanapotembelea Afrika Mashariki.
Kwanza ikumbuke kwamba tumekuwa na ushirikiano na Sauti ya Nigeria kwa miaka mingi. Ile ilianzishwa mwaka 61. Kwa hiyo hata ilivyokuwepo RTD kulikuwa na ushirikiano fulani, hasa ile idhaa ya nje, external service ya RTD. Kwa hiyo ushirikiano ule tulikuja kufufua tena 2019 nilialikwa Nigeria, tukaenda tukakutana na mkurugenzi mkuu wa Sauti ya Nigeria na tukasaini makubaliano ya kushirikiana. Lakini sasa 2020 pale COVID, baadaye mambo hayakuendelea. Lakini hivi karibuni sasa alivyoteuliwa huyu bwana, kwa kweli ameonyesha nia sana ya kutaka kushirikiana na TBC tuendeleze ushirikiano ule, na kwa jinsi alivyo sio tu mweledi, lakini anapopenda pia mambo ya umajumui wa Afrika, ushirikiano wa Afrika, ni kwamba sasa hivi tayari utekelezaji umeshaanza. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna saini makubaliano mengine ya kushirikiana, na hivi ninavyozungumza tayari tumeshamtuma mwanahabari wetu Ramadhani Mpenda, yuko Abuja Nigeria, atakuwa anatuwakilisha kule, lakini anawafundisha Kiswahili wale kule, lakini anatuletea pia taarifa na maudhui mbalimbali kutokea Afrika Magharibi, ili sisi turushe kitu ambacho kinaandaliwa na mtu wetu mwenyewe, lakini na wao wataleta mtu wao hapa kwa sababu na sisi tunaanzisha idhaa ya Kiingereza. Kwa hiyo tutakuwa na mtu wao hapa ambaye atatusaidia. Idhaa ya Kiingereza tunaanzisha, lakini huko mbele tunakokwenda huenda tukaanzisha na idhaa zingine tena. Kwa sababu na sisi tungependa kama Tanzania tuweze kuwafikia watu wengine duniani kwa kutumia lugha zao pale inapowezekana. Tutakuza Kiswahili, tutaendeleza Kiswahili, lakini si vibaya tukawafikia watu kwa lugha zingine.
Na huu mkutano pengine labda na Sauti ya Nigeria na TBC. Nigeria inatajwa kwamba ni moja ya nchi yenye watu wengi barani Afrika na ni ya pili kama si ya kwanza kwa utajiri. Hii TBC wananufaika nao vipi kwa popularity ya watu, lakini pia wanatajwa kuwa ni watu wenye lugha nyingi za foreigners?
Kwanza Nigeria ni taifa kubwa, hilo halina ubishi, kubwa katika namna kwamba wana watu sasa hivi wanafika milioni 200. Sasa ukiwa na watu milioni 200 na hao zungumzia sasa na wale ambao na ni taifa la watu wamesoma sana kabisa. Ukikutana na wa Nigeria hata nje ya nchi yao ni watu wamesoma, ni watu wanafanya mambo makubwa tu, amini. Sasa fikiria kwamba una nchi kama Nigeria ambayo mwaka 61 waliamua wawe na chombo kama hivi vyombo vingine vya mataifa makubwa, chombo ambacho kinatangaza kwa lugha tofauti tofauti. Hilo sio jambo dogo hata kidogo. Kwanza ni gharama, lakini kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu Nigeria wanajitambua kwamba wao ni taifa kubwa na wangependa ionekane hivyo. Lakini pili, ilikuwa ni ile umuhimu wa kutambua umajumui wa Afrika kwamba hapana, na sisi tuwe na chombo ambacho kitatangaza sio Nigeria tu, kitatangaza masuala ya Afrika kwa namna chanya au kwa namna ambayo tunatazama sisi.
Na Tanzania kama mbabe na mwenyeji wa Kiswahili, natajwa Tanzania ni moja ya nchi ambayo asili yake ni Kiswahili. Je, hili watu wa Kiswahili, mabaraza, watu ambao wanaharakati wa lugha ya Kiswahili, hii ni platformu yao kiasi gani kuhakikisha kwamba wanafikia watu milioni 200 kule Nigeria?
Ni swali muhimu. Mandhari tumeanza kama tulivyoanza sasa, basi hizo taasisi au wadau wengine uliowataja watajua hivyo, kwa sababu kule Nigeria kule Abuja alikuwepo kwanza Dr. Bana ambaye alikuwa balozi pale, na sasa hivi yupo Judika ambaye ni kaimu balozi. Kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa sana, yani wao ndo wamekuwa kiunganishi hasa kati ya sisi na Sauti ya Nigeria, na wao kule wamekuwa wanaandaa mazingira ya mafunzo. Kwa hiyo wanatafuta Watanzania wanaojua Kiswahili, wanawafundisha wa Nigeria kule kule. Na hayo yamekuwa yakifanyika kupitia kwenye ubalozi, na naamini kwamba taasisi zetu hizi ulizozitaja ikiwemo BAKITA, tukiwaleta pamoja na ubalozi, basi watakuta kwamba kumbe wana kazi ya kwenda kufanya Nigeria, ambao Nigeria wenyewe wameonyesha hamu ya kutaka kufahamu Kiswahili.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa VON Jabrini Babandase amesema ushirikiano huo utasaidia kukuza ajenda ya Afrika kutokana na umuhimu ulioonekana kwa Waafrika wenyewe kueleza masuala yanayowahusu kwa mtazamo wa Afrika.
In the fake news that they share. Of course, we are already enjoying staff training in Kiswahili language, which of course is one of our broadcast language. Part of the challenge, and I discussed that with the DG, is that even on the continent of Africa, we don't seem to know the continent. When you ask an average Nigerian about Tanzania, I mean, he depends sometimes on third-party media organization who share news based on their own interest. So therefore, we'll also want sponsorship of coverage of yearly major festival here in Tanzania, so that our reporters from Voice of Nigeria can be on ground when there are major festival, and then we share it, not just to Nigeria, but particularly to other parts of the world and African continent. We also want to do a special weekly program in Kiswahili, English, and French dedicated to activities of Tanzania, so that we are also able to escalate that. Director General, if you permit me, I'd like to let you know that I am enjoying the same support that you are enjoying from the political masters.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.